Akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Uhali gani shabiki wa Simba na mwanamichezo? Karibu tena kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki, kipindi ambacho kinakuletea taarifa mbalimbali zinazohusu klabu yetu pendwa ya Simba. Lakini pia kipindi hichi kinakutana na mashabiki kindakindaki ambao tunazungumza nao na kukuletea mazungumzo ya hapa. Mimi ni Karen Frugens, karibu. Leo kwenye Shabiki Kindakindaki tunakuletea sehemu fupi ya mahojiano na mwenyekiti wa kamati ya usajili ndugu Zakaria Hans Poppe akikiongelea kikosi cha Simba, wachezaji waliosajiliwa, wachezaji ambao hatutakuwa nao msimu ujao, wachezaji waliopo na wachezaji ambao bado wapo kwenye mazungumzo. Huyu hapa ndugu Zakaria Hans Poppe, twende tukamwangalie.
Mpaka sasa tunaendelea vizuri na mambo ya usajili na hatujafikia mwisho, lakini tumefika hatua nzuri na tunategemea kukamilisha ndani ya wiki moja hii. Kwa upande wa goalkeeper sasa hivi tumekamilisha usajili wa goalkeeper anaitwa Mohamed ambaye alikuwa akichezea Mtibwa, na bado tuna mazungumzo na watu wengine kama wawili, na tunategemea kumpeleka kwa mkopo mchezaji goalkeeper Mwanyika kwenye timu ambayo itampatia nafasi ya kuwa anacheza, kwa sababu kwetu naona kiwango chake kinapungua kwa kukosa nafasi ya kucheza, na kuna timu ambayo tutaizungumza baadaye ambako tayari kumchukua, tumeshafanya nao mazungumzo. Na pia Dennis tumeamua kumwachia nafasi na aende kwenye timu nyingine ambapo anaweza kupata uzoefu zaidi, kwa sababu akiwa kwetu bado anakuwa nafasi ni finyu kucheza.
Huyo ni mwenyekiti wa kamati ya usajili ndugu Zakaria Hans Poppe. Kwa mahojiano marefu utayapata kwenye Simba Exclusive ndani ya Simba App.
Basi mie taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba, taifa kubwa Simba, chama la wana Simba.
Lakini pia Shabiki Kindakindaki inakuletea sehemu fupi ya mahojiano na msemaji wa Simba Haji Manara akizungumzia anajisikiaje baada ya kamati ya nidhamu ya TFF kumfutia adhabu yake na nini maoni yake kuelekea siku ya Simba Day.
Katika misukosuko na vyombo vya dola, alafu kwa sababu tu walikuadhibu basi wewe ukawa unafurahia. Hapana, ubinadamu hauhitaji hivyo. Ubinadamu hauturuhusu tu na kauli hizo, kwa sababu hujui ya kesho. Hamna mwanadamu anayejua kesho yake na nini kitakachotokea. Mwisho wa siku tumeanza page mpya, yale ya nyuma yameshapita. Mimi nimesamehe kwa dhati kabisa, na sio jambo jema kulizungumza wakati huu. Viongozi wakuu wa TFF wakiwa chini ya vyombo vya dola, kwa sababu ni unajua nao wana familia, ni kuumiza. Ingawa mimi niliona sikutendewa haki, lakini kurudia rudia kusema hata kama niliumizwa itakuwa kibinadamu na nipa matatizo kidogo kuweza kuzungumza. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi nadhani hilo fantastic. Naomba washabiki wa Simba Sports Club, tarehe 8 mwezi wa 8 itakuwa ni holiday. Siku itafuata tamasha kubwa sana. Safari hii itakuwa bab kubwa, usajili kabambe, tutakuwa na vitu vingi. Nitakuwa sasa nairudia nairudia, hutakiwi kukosa. Na safari hii tutawatajia wiki ijayo, kutakuwa na urahisi mkubwa wa upatikanaji tiketi kupitia Simba App, ambao utaeleza namna ambavyo unavyoweza kupata tiketi yako ya Selcom, kwa maana kupitia Simba App itakuwa fantastic. Sio tu unaweza yani mwaka huu itakuwa ni kitu tofauti. Tutakuwa na ile wiki ya Simba yenyewe ile, tutakuwa na Simba Open Day. Na tutafahamu mambo makubwa kusema kweli, tutafahamu makubwa, tutafahamu makubwa. Na niwaambie moja katika jambo ambalo tunakusudia kufanya ni kwenda taasisi ya moyo pale kuchangia. Simba unajua ni klabu ambayo inapenda kushirikiana na jamii. Tutachangia pale baadhi ya watoto wapate kufanya operation za moyo.
Pia Shabiki Kindakindaki imezungumza na mashabiki kindakindaki wakizungumzia kuhusu Simba Week na Simba Day. Hebu tuangalie.
Simba Day ya msimu huu iwe tofauti kidogo na Simba Day zilizopita mbili tatu hizi. Kama upande wa utambulisho wa wachezaji, mchezaji aje uwanjani aonyeshe kidogo kile kitu ambacho alichonacho mguuni ili washabiki wafurahie zaidi. Alafu pia kwenye upande wa matangazo tumezoea tukiona kwamba speaker zile zinakuwa ni ndogo kiasi kwamba zinamezwa na kelele za mashabiki. Sasa this time walau zitumike zile speaker kubwa ambazo ziko ndani ya uwanja zenyewe kabisa, ambapo hata kwenye mechi za kimataifa watu tunasikia matangazo kupitia zile speaker kiasi kwamba watu wetu waweze kusikia matukio kwa vizuri zaidi.
Ningependa liboreshwe zaidi. Kila mwaka kumekuwa kuna maboresho mbalimbali, lakini mwaka huu ningependa maboresho yaendelee kuwa mengi zaidi. Kuna mambo kwa mfano mechi za ufunguzi za watoto, mechi za viongozi wa Simba, mechi za washabiki wa Simba. Kama sasa hivi kuna magrupu ya Simba, sijui Simba Terminal, SDF, Simba Makini. Kwa kuna mechi za makundi hayo. Pia naomba milango ifunguliwe mapema na kuna burudani nyingi zaidi. Kwa mfano kila mwaka pamekuwa pakiwa pana panga pepeta na bendi nyingine mbalimbali. Hivyo basi ningeomba mwaka huu hizo burudani hizo zote ziwepo.
Simba Day siku zote zinakuwa mzuri, lakini Simba Day mwaka huu ingekuwa vizuri zaidi kama kungeongezeka zile game za hamasa za mara ya kwanza zile, kama game ilivyochezwa mwaka jana viongozi na timu ya Bongo Movie. Mwaka huu ingekuwa vizuri zaidi kama tungecheza matawi kwa matawi, tungekutana ili kuleta ile slogan ya nguvu moja, ikaonekana nguvu moja kuwatokea kwa mashabiki wetu.
Simba Day ya mwaka huu kwanza natarajia vitu vya kuboreshwa mfumo wa sauti. Tumekuwa tukitegemea spika chache tu ambazo wazidi mbili ambazo huwa zinakaa upande huu wa Simba huko. Sasa naamini safari hii kutakuwa na mfumo mzuri wa sauti, kama ni spika zitakuwa zimetawanywa uwanja mzima ama watakavyoandaji watakavyoona wao, lakini mradi watu wapate kuweza kusikia kila kinachoendelea. Maana kidogo kumekuwa uhaba wa spika unafanya matukio mengine watu wasiasikie, wafanye kubahatisha bahatisha tu. Hicho ndo nachotegemea.
Nadhani ni mfumo mzima wa usalama pamoja na jinsi gani viongozi pamoja na kabineti nzima wanaweza kufanya kitu gani kuifanya Simba ikasonga zaidi, mfano kama swala zima la kuuza jezi na mengineyo.
Hao ni mashabiki wa Simba wakitoa maoni yao nini kiboreshwe siku ya Simba Day. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama Simba SC Tanzania. Mimi ni Kerin Fulgence. Kwa heri.
Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba.